A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, insha Allah mimi nitaongea kwa uchache sana ili tuweze kuingia katika dua. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee mazito ambayo tulikuwa nayo, lakini kadhalika tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe kheri na mazuri ambayo tunayoyatamani na kuyataraji.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, leo mimi nitawakumbusha kidogo katika suala la dua na ubora wake. Dua ndiyo silaha ya mu'min kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
na yoyote yule ambaye hakufungua mlango wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fallahu yaghdabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mtu huyo. Yani wewe ukawa ni mtu ambaye hauna mpango wa kumwomba Mwenyezi Mungu, yani unafanya kama vile umejitosheleza, hauna habari na Mwenyezi Mungu, haumuombi yeye Allah, basi Allah anakuchukia katika hali za namna hiyo. Lakini ukijiona ya kwamba unahudhuria katika majalisi dua, makazi ya dua, tunamuomba Mwenyezi Mungu, nawe unaweka nia, unasema ya Rabbi nina maradhi, ya Allah nina kadha, ya Rabbi nina jambo fulani, ya Allah nijalie nipate kitu fulani, ya Rabbi niondolee jambo fulani, basi fahamu wewe ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, na kwa wewe ni katika wale ambao vipenzi vya Allah, basi tunaamini Mwenyezi Mungu sote atatujibu dua zetu. Tuseme tena amin.
Amin.
Tuseme tena amin. Lakini kadhalika dua adhimu zaidi ni ile ambayo inakuja kufanyika kesho, dua usabasib el kubra, ambayo tunaamini shida nyingi zitakwenda kusambaratika, tunaamini mabaya mengi yatakwenda kuondoka, tunaamini wagonjwa wengi watakwenda kupona, lakini tunaamini wale ambao wana mipango isiyotimia, isiyokamilika, basi insha Allah kuanzia kesho mipango itakamilika na mambo yao yatakwenda vizuri.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie sahali sote tuweze kuidiriki hiyo siku ya kesho.
Allahumma amin.
Kwa hiyo kama kuna mtu alifanya uzembe, basi tunamwambia fursa ndiyo sasa, atumie fursa hii, na inshallah fursa utakapoitumia na wewe haitakuacha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika nitumie fursa hii kuwakumbusha kaka zangu huku na baba zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tumebakiza siku chache tu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tutaingia katika yaumul Eid, kwa maana siku ya Eid, siku ya sikukuu, si ndio hivyo? Siku hiyo mara kadhaa ni siku ya furaha, ni siku ambayo tunayotaraji na kutamani kila mmoja aifurahie siku hiyo, si ndivyo? Sasa tuwakumbuke sana hawa wake zetu, wametupikia sana futari hawa, wameungua sana katika majiko huko wakipika futari kwa ajili yako. Lakini kadhalika vile vile wakati wanakatakata nyanya na vitunguu, visu vimewakata sana hawa. Sasa wakumbuke angalau kwa kuwanunulia kivazi kizuri kabisa siku hiyo, Allah atajalia kila la kheri. Tusemeni inshallah. Hivi ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa. Huu ni wema wanatufanyia, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man atakum ma'rufa fakafiuhu. Mtume anasema yoyote atakayekufanyieni wema basi mlipeni. Yani mtu akikufanyia wema wewe unatakiwa ufanyeje? Umlipe. Fa in lam tastati', kama hauwezi kumlipa basi fad'u lahu, muombee dua. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sina cha kumpa kutokana na wema alionifanyia, lakini namuombea dua, ya Rabbi mjalie kadha, mpe mazuri, muondolee mabaya, mpe kheri, muondolee shari, mpe neema, muondolee nakma, na mfano wa hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalia kila la kheri. Kwa hiyo tuwatazame hawa wake zetu, dada zetu, mama zetu, wametupikia iftari hawa, basi angalau hata kijora inashindikana. Jitahidi, jipinde. Maana kuna watu wao kazi yao wanatazama watoto wao tu, yaani anajua anayetakiwa kuvaa ni mtoto peke yake, mke hana mpango naye. Haitakiwi hivyo. Mke avae apendeze, we mwenyewe uvae upendeze, watoto wavae wapendeze, basi siku hiyo inakuwa ni siku ya furaha kwa kwenda mbele. Nasema wakati unasoma, tulisoma darsa moja, nasema yaumul Eid, nasema Eidul Fitr yaumul birri nakhtim fihi sawma shahr nalbasu faraha hulal albishr nalta'u nalhu nal'abu najr nus'idu fihi ahla al-usri wa nujannibu ma sadurri qad awadana dinul birri an namsahahum biyadil yusri kun mi'wana lilmubtar Eidul Fitri Eidul Birri. Haya ni maneno madogo ukiyatazama, lakini ana falsafa ndefu sana. Huyu bwana anasema Eidul Fitr yaumul birri, ya kwamba inapofika ile Eidul Fitri ni siku ya kufanyiana wema. Yani wewe ifanyie wema familia yako, wafanyie wema majirani zako, wafanyie wema ndugu zako na jamaa zako, kwa sababu ni siku ya kufanyiana wema. Hata kama mligombana, basi siku hiyo wekeni ikhtilafu zenu pembeni, kuweni pamoja, shirikianeni, tembeleaneni, zungumzeni, malizeni matatizo yenu, kwa sababu yaumul idi yaumul birri ni siku ya wema, siku hii ya Eidul Fitr. Kwa nini imekuwa ni siku ya wema? Wakasema nakhtim fihi sauma shahr, kwa sababu tumehtimu katika siku hiyo funga ya mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani, yani masiku 30 au 29 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahtimu katika siku inaitwa yaumu Idi al-Fitri. Lakini nalbasu faraha hulal al-bishri, tuvae kwa furaha mapambo mazuri kabisa, yani tuvae vizuri, tupendeze siku hiyo. Yanatakiwa watu wapendeze. Ukimuona mtu umsahau kwa namna jinsi alivyopendeza. Yaani wewe mnunulie mkeo nguo akivaa mpaka unapishana naye njiani hujui kama ndo yeye, namna alivyoshaini alivyopendeza. Ndio inavyotakiwa. Nalbasu farahan hulal albishr, tunavaa kwa furaha mapambo ambayo yanaonyesha bishara ya hali ya aina yake. Lakini naltau nalhu nalabu najri, twende katika sehemu za starehe zisizopindukia mipaka na tucheze, ikiwezekana watoto wacheze wafurahi, basi kadhalika nasi twende katika sehemu ambazo hazina kufuru ndani yake, hazina mambo ya haramu. Maana kuna mtu kafunga mwezi wa Ramadhani vizuri, lakini siku ile ya Idi yeye ndo atakuwa mlevi mkubwa kuliko wote. Inna lillahi. Alivaa vizuri kajistiri, siku hiyo yeye ndo atakuwa katika waliovaa vibaya, yeye ni mmoja katika anaopigiwa mifano. Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Kwa hiyo tuvae kwa furaha, twende katika sehemu za michezo na starehe, lakini ziwe sehemu za starehe inayokubalika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini nusidu fihi ahla al-usri, na tutoe msaada kuwasaidia siku hiyo ya Idi ahla al-usri, watu ambao hawajiwezi, maskini, hawajui wanakula nini katika sikukuu hiyo, sisi tuwawezeshe wale. Hawajui wanavaa nini katika sikukuu hiyo, sisi tuwawezeshe wavae. Tufanye hivyo kwa sababu ni yaumul bir, ni siku ya kutendeana wema wa kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi itakuwa siku nzuri sana kama tutayafanya haya. Wanujannibuhum ma sadur, Lakini kadhalika vile vile tuwaepushie, tuwaondolee madhara watu binadamu wenzetu. Kwa maana ukiona kuna madhara fulani yaondoshe, kwa sababu siku hiyo ni siku ya wema mtupu, ni siku iliyotawala wema wa kila namna. Kun miwana lilmubitar, na uwe we ni msaada kwa wale ambao hawajiwezi, wasaidie. Idul Fitr, Idul Bir, yani idi ya kula ni siku ya wema. Yani nikimalizia maneno yangu nasema tu siku hiyo tujaribu sana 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 kusuluhu matatizo yetu. Pia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusuluhu nasi mashaka yetu kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Kwa haya machache biidhnillah, basi mimi naomba nirejeshe kipaza hiki kwa Sheikh Sabasib El-Kubra ili tuingie katika dua na tupate fursa ya watu kwenda kuendelea na ishtighali zao mapema, kwa sababu majambo ndiyo yanaandaliwa biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.